Ikifika wakati ya kura watu wataamua wataenda wapi, lakini kwa saa hii shikana na Mheshimiwa Rais ufanye kazi, Waturkana wapate title deed, wapate kazi, wapate huduma kwa serikali na Kenya iendelee mbele. Mheshimiwa Gavana, kwa jamii yetu wa Turkana ningeomba tu ya kwamba tuweze kuweka amani katika borders yetu na majirani yetu, hata kama jamii ya Wapokot kidogo tunagongana. Mheshimiwa Gavana, tungeomba vile tuliambia jana Rais, Mheshimiwa Gavana mweke, kwa sababu kila wakati sisi pia tukiwa mbali inakuanga uchungu wakati tunaona kila wakati sisi jamii ya Waturkana tunalia. Tumelia wakati ya Mheshimiwa Uhuru, sio tena kitu ya maana tulie tena wakati Mheshimiwa Ruto ako katika uongozi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, vile umeshikana na Mheshimiwa Ruto, tunaomba jamii yetu wa Turkana mara hii wapumzike, wafanye maendeleo mengine. Asante sana Mheshimiwa Gavana.
Haya, tupigie mheshimiwa makofi. Wacha nichukue nafasi nikaribishe waheshimiwa kutoka bunge ya kaunti ya Turkana. Hao ndio waheshimiwa wa hii kaunti. Si iko namna hiyo? Bas, wacha wasimame waheshimiwa, karibuni tuwatambue kwa majina, alafu viongozi wa bunge ndio watazungumza ili tumkaribishe mbunge, alafu program iendelee hapo hadi wakati governor ataendelesha. Waheshimiwa MCAs, si tuwapigie makofi mahali ambapo wako wakuje tuwajue. Haya, tulisema tuheshimiane, tulisema tufanye nini? Very good. Haya, Waheshimiwa MCAs, kujeni tujulikane, tujulikane. Mheshimiwa Governor ambaye ni mgeni wa heshima, kwa ruhusa yako, hawa ni viongozi wa hii kaunti, wako na midomo ya kujizungumzia na wanaweza sema mahali ambapo wametoka. Mheshimiwa wa town, sema jina lako.
Bwana asifiwe. Ekura Yesu kipuroe. Emujina leo anibomoi. Apatari leo anibomoi. Abaki alimu ni bere na sitaogopa kusema mimi ni UDA na mimi ni MCA wa UDA. Governor na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naogopa Mungu na sitima. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia, kwenda huko. Anastahili kukaribishwa kama babu kwa hii area. Hii ni kitamaduni inafanyika ya Waturkana. Wajaluo na Waturkana ni kitu moja. Wamekuja kwa utamaduni. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi nakuheshimu kama babu yetu. Lakini si, mimi Mturkana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno kuliko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi Waturkana tulikupenda kama Yesu, na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana amehangaika, wewe hujawahi pea nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapea nomination. Badala upea school nomination unapea msichana yako. Hao vijana wako na tabu, wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda, hatukuchukii, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto, Tunapenda Ruto kwa sababu alipea Ekwee Ethuro kiti, akapeana viti. Hata kama mlikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako, wewe utuandiki sisi. Wewe hakuna siku Mturkana amepata nomination kutoka kwa UDA ya governor, ya MP, ya senator, hatujawahi pata, hata ya mbunge. Hata kama mimi sijapigia wewe kura, hodi inua Mturkana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi ndio mnawakunyisha. Mimi siogopi, mimi naogopa Mungu na sitima. Napotikani ametukutanisha, na vile Napotikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya Napotikani, na sisi tutafata Napotikani. Napotikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee. Na vile tena Napotikani alikuwa URP. Napotikani alikuwa URP akiwa MCA. Nyatubiang. Na mpaka nikuambie baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hao walipelekwa asubuhi mahali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Mturkana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Museimana ameteseka na wewe ndio huyo yuko mashinani anateseka, wewe hujampeleka. Nikimalizia, tunakukaribisha kama babu. Ingia kama babu. Nikiambia huyu kijana we mheshimiwa kutoka Kitale, mheshimiwa kutoka Kitale, denye kubolele khomuche mubolele Raila muliko akupe awe Baturkana bisala. Efwe khwenya bisala. Efwe sekhuli bandu nenyo mubube tawe, bali Baturkana bachinga.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe. Joka. Mimi naitwa Mheshimiwa Chris Kobia, mbunge wa kuteuliwa wa kusimamia waliotengwa na jamii, na nashukuru sana Bwana Governor, First Lady, kiongozi wa mrengo wa Azimio. Ningetaka pia kumtambua katibu mkuu wa chama changu cha Jubilee ambacho kimeniteua katika hii county, na sana sana ningetaka kuwashukuru wananchi na watu wa Turkana kwa kunipa fursa ya kuwatumikia kama kiongozi wenu. Mimi siasa zangu ni za maendeleo. Mimi siasa zangu ni za watu wa Turkana. Siasa zangu sana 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 zinalenga watoto wa Turkana. Ndio mtoto yote ambaye alizaliwa kwa hii county asione ni kama Mungu alimuonea kwa kumleta hapa. So mimi niko hapa kwa mtu ambaye anasikia rohoni ametengwa na jamii. Hiyo ndio kazi yangu hapa. Na tutaendelea kufanya. Bunge tunafanya kazi. Sasa hii tunapitisha sheria ambazo zitasaidia jamii, na hiyo ndio kazi yetu. Mungu endelee kuwabariki, Mungu endelee kuwalinda.
Bwana Yesu asifiwe. Waturkana, Bwana Yesu asifiwe. Ejokodangya. Kwa majina ninaitwa Julius Adunga Puron. Mimi ni MCA wa Kalobeyei Ward, mahali penye wakimbizi wako. Nafikiri nimesimama hapa tu nikitaka kunena jambo moja ama mbili. Ninataka kusema Mheshimiwa Governor, Your Excellency na Right Honorable our Prime Minister, former Prime Minister Raila Amolo Odinga, karibuni kwa utamaduni wa Waturkana. Leo jana sisi tulikuwa na rais hapa Na tuliweza kukutana tukiwa viongozi ambao tulichaguliwa na wananchi kupeana ile shida ambayo imekabili Mturkana yule mahali popote penye hako. Na tuliweza kukaa pamoja kwa meza moja tukapeana mashida zetu. Na siku ya leo, kwa sababu wananchi wa Turkana hawakuenjoy siku ya jana, kwa sababu jana ndio sherehe ilianza, ndio maana ulikuwa unaona leo saa hii makwaya ilikuwa inatiririka, si ati tulikuwa tumekufungia wewe kuja kusalamia Waturkana. Jambo la pili, our former prime minister, mimi nimechaguliwa kwa chama cha Jubilee ambaye ni Azimio, na nikajipata ndani ya bunge la Turkana nikiwa minority. Sasa kweli mimi nikiwa minority na nimechaguliwa mahali penye shida mingi iko, hata mpaka saa hii vile tunasimama hivi, kwangu shida iko kubwa sana, na pengine tulipatikana huko tukiwa watu wawili na hapa sisi watu 47. Mimi niliweza kukuja kuungana na gavana wetu kwa sababu gavana wetu ameunganisha jamii ya Waturkana, viongozi wote kwa jumla, kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kusaidia shida yenye imekabili Turkana kwa miaka 40 iliyopita. So ile kitu ambayo tuko naye leo, hakuna mambo ya siasa ambayo tunafanya leo, tunafanya mambo ya utamaduni. Maana ninasema hivyo, mimi nikiwa minority, deputy minority leader wa hii bunge, nisipoongea na rais kama vile jana nimepatia shida ya area yangu ya Kalobeyei, niambie anipatie water dam kama ile iko Kobebe Uganda, ili mifugo ya area yangu ipate kupumua, ama binadamu wenye wako hapo wapate kuishi kwa amani, kwa sababu ile kitu ambayo inapandisha watu wangu kuenda mlima ya Uganda kwa jirani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Our Right Honorable Prime Minister, hiyo ndio tunashikana naye na governor kwa sababu ya kuangalia shida ya Mturkana kwa mambo ya maji, kwa mambo ya insecurity yenye iko Kapedo saa hii. Mambo kama haya ndio maana tunashikana. Hii mambo mengine hii ni yetu ya nyumbani. Hii ni yetu ya nyumbani. Na tunasema Waturkana wamechoka kila siku basi. Kweli tuseme tu kweli. Kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali. Na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye, hii shida ambayo tuko naye kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku. Ndio maana unaona sisi viongozi wa Waturkana tumeamua kukaa pamoja na tuweze kuangalia njia maalum mahali penye Mturkana wa kawaida anaweza kupata kusaidika ndani ya serikali. Kwa haya machache, ninaomba viongozi tuheshimu hii siku kwa sababu ni siku ya utamaduni. Kesho ile siku nyingine itakuja, siku ya siasa pia itakuwa na siku yake. Na hiyo pia kila mtu atakuja na staili yake ya kutafuta kura, ama namna gani? Kwa haya machache wa Turkana ninasema asanti, Mungu awabariki.
Your Excellency, the Governor of Turkana County, na viongozi wote ambaye mko hapa. Hamjambo. Jawakati dangwa. Ayekare ngakronga dikidio. Kitu ya kwanza, tunafaa kukubali kwamba tuko hapa kwa sababu ya mambo ya utamaduni. Na wengi wetu, wengi wa wale hata pengine wenye wanapiga kelele hawajui mila ni nini, mila zetu za Waturkana. Na hapa tumekuja kujifunza mambo ya mila na kusherekea mila zetu. Ya pili, sisi tulipiga kura 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Tukamaliza kupiga kura na tukachagua viongozi. Wakati viongozi wanachaguliwa, lazima tukubali na tuheshimu ile uamuzi ambayo sisi wenyewe tulifanya. Your Excellency na viongozi wote ambao mko hapa, Turkana County tuko na shida mingi. Tukisema tuweke kwa order ya priority, kila kitu itakuwa kwa priority. Kwa priority 1, ile shida sisi tuko nayo. Na mimi nasikia watu wanaongea mambo ya uchumi na shida mingi ambayo inakumba nchi yetu. Hii shida ambayo sisi tunaongea kuhusu uchumi na shida mingi ambayo sisi tunapata, hiyo shida itatatuliwa namna gani ikiwa kwamba kila wakati lazima tusababishe ukosefu wa amani? Tutarekebisha hii shida yetu namna gani? Kwa mfano hizi maeneo ambayo iko na mambo ya insecurity, unafikiri maeneo kama ya kina Kapedo wanaweza pata maendeleo namna gani ikiwa kwamba kuna insecurity? Hii kitu ambayo tumefanya kama kwa mfano leo na ile vitu ambayo inafanyika Nairobi kila mara, tunasema tunakosa uchumi yetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara, unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Ndugu yangu, sisi sio wageni hapa. Hakuna mtu mgeni anaongea. Mimi ni mwenyeji. Tunajua hata wakati kitu imemobiliziwa, tunaelewa. Hata sisi tunafanyanga hiyo kazi. Na kama tungeamkia hii kelele ingekuwa imenyamaza. So inabidi mtulie na muelewe maneno. Viongozi walichaguliwa, mtakaa mtulie, muongoje mpaka hiyo wakati ingine, na mtajua hesabu itapigwa tu kama kawaida. Mtakubali. So kwa hivyo ile kitu nataka kuambia viongozi ambao mko hapa ni kwamba muangalie mambo ya uchumi ambayo tunaongelea. Tusiwe tunakosesha usalama kila wakati nchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa. Kama wakati wako haujafika, tulia. Itafika wakati ya kura, piga hesabu yako, ikikataa kuingiana, tulia, kubali matokeo. So kwa hivyo itabidi tuheshimiane. Hii kaunti ni kaunti ya amani, ndio tunapenda watu wote wako hapa, itabidi tukubaliane. Mtulie. Mtulie. Watu watulie. Watu watulie. Tulieni, tulieni, tumalize hii maneno. Watu watulie. Mtulie, mtulie. Watu watulie, tuzungumze, tupatie viongozi wetu nafasi waongee. Mtulie, mtulie. Mtulie tuzungumze. Watu watulie.
Toa huyu hapa. Haya, haya, haya.
Aya, niliwaambia mapema tuheshimiane. Mapema niliwaambia tufanye.
Mazungumzo imefika mwisho. Waturkana, kama mko na shughuli na town, muende muelekee pale. Hamna tena mazungumzo. Mnakuja hapa kutuchezea na kutuletea uhasama ile masarakasi ya Nairobi. Hakuna mazungumzo tena, na nimesema hivyo kama mjumbe wa Turkana Central. Tumefunga mazungumzo na hakuna nyingine tena itafanyika. Tukutane jioni kwa tourism, Miss Tourism. Wenye wanataka kuingia kwa ndege, muende kwa ndege, muende zenu.
Twende. Ongechamye biikchok. Kibagenge ko kimnot.
Muende tafadhali, tafadhali, tumefunga, hakuna kitu inaendelea baada ya hapa mpaka tupate na order, tuwe na usalama na.